Kila mwaka kuna siku maalum ambayo imetengwa kwa ajili ya wanawake. So kila ifikapo tarehe 8 March ya kila mwaka, basi wanawake husherekea siku maalum kwa ajili yao, au sio? Na leo tuko tarehe 8 March 2020, ni siku ya wanawake duniani. Ni siku ambayo imetengwa kwa ajili ya kutambua mchango wa wanawake kwenye maisha ya kila siku, au sio? Vitu ambavyo wanavifanya wanawake kwa ajili ya kufanya maisha yaende, mchango wao mkubwa kwenye life ya kila mmoja wetu. Kama unavyojua, kila mmoja ametoka kwa mwanamke, so kutokana na ukubwa na heshima ya mwanamke, basi ikatengwa siku maalum kwa ajili ya kusherekea kile ambacho mwanamke anastahili na kile ambacho kinampa thamani, au sio? Sasa mastaa mbalimbali Tanzania wamekuwa ni watu ambao wanaposti mama zao na wengine wanaposti wake zao wakiwawishi siku ya wanawake duniani, au sio? Happy Women Day 2020. Lakini hii imekuwa tofauti sana kwa Diamond Platnumz ambaye katumia siku hii ya wanawake duniani kwa kuposti wanawake wote ambao wamegusa maisha yake kwa namna moja au nyingine na kuwatakia siku ya wanawake duniani njema. Yo, najua wengi pengine mtafocus tu kwa mamake mzazi Mama Dangote kwamba pengine ndo mama ambaye amepewa nafasi kubwa katika siku ya leo, lakini imekuwa tofauti sana kwa Diamond Platnumz ambaye katumia siku ya leo kwa ajili ya kuwapongeza wanawake wote ambao wamegusa maisha yake kwa namna moja au nyingine. So hapa kwenye siku ya wanawake duniani, Diamond Platnumz ameposti picha ambazo kaambatanisha mama yake mzazi, dada zake, lakini pia kaambatanisha na wanawake wote ambao hashaikuwa nao kwenye mahusiano ya mapenzi, bila kumsahau Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na Tanasha Donna. Lakini utashangaa kwa nini kwenye list hiyo kamweka pia mwanae Tiffah Dangote, au sio? Utashangaa kwa nini sasa katika listi ya wanawake ambao anahisi ni masupa kwake, yani superwoman, lakini pia Tiffah Dangote yupo kwenye listi ya hao watu ambao ndo masupa kwa Chibu Dangote. Najua wengi mtajiuliza swali kama hilo kwamba kwa nini, lakini mwisho wa siku tumwachie yeye mwenyewe ndo anafahamu kwa nini kafanya hivyo na kwa nini kaweka mtoto mdogo, mtoto wa kwake kwenye listi ya masuper woman, au sio? Swali kama hilo kaa nalo mwenyewe, alafu tafuta majibu, au sio? Utashare na sisi kupitia hapa Jicho la Uswazi. Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram baada ya kuposti pictures ambazo kaambatanisha wanawake mbalimbali kama ambavyo tumekuonyesha hapo, lakini pia hakuishia hapo, akaandika caption ambayo imebeba ujumbe mzito sana kwa mashabiki na watu wote ambao wanamfuata Diamond Platnumz. Kupitia peji yake ya Instagram ameandika, Happy International Women's Day ya leo na idedicate kwa hawa masuper women wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya. Lakini mwisho wa siku yote ilikuwa safari yangu niliyoandikiwa duniani ili inifanye kuwa Diamond Platnumz leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake. Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya. Ni aliandikwa na Mwenyezi Mungu ili akufikishe ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa, na ndio maana upendo na thamani yao kwangu itabaki milele moyoni. Hawa ni wa super women wangu. Happy International Women Day to all the superwoman in the world. Hashtag superwoman. Akamaliza hivyo. Lakini kwenye hii posti imekuja kushangaza baada ya ndugu zake na Diamond Platnumz ambao pia wapo kwenye hiyo posti Ni moja ya kati ya watu ambao wamewekwa kwenye hizo picha ambazo Diamond kaziambatanisha hapo. Esma Platnumz ameandika kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kwa mashabiki. Ameandika, oh, unanifanya nilie sasa. Unafikiri ni kwa nini Esma Platnumz kaandika hiyo caption, hiyo comment kupitia post ya Diamond Platnumz? Funguka kupitia comment hapa chini tuambie ni kwa nini. Lakini pia mamake mzazi na Chibu Dangote, Mama Dangote ame comment kwa kumtagi Princess Tiffah, alafu akaandika Princess Tiffah wangu, alafu akaandika emoji za kulia hivyo. Lakini kupitia hiyo hiyo post, baada ya comment hizo mbili za ndugu wa karibu na Chibu Dangote, watu wengi wanasema kwamba pengine kuna story ambayo iko chini ya carpet ambayo hatuijui inayomhusu Princess Tiffah wa Diamond Platnumz. Ndio maana wengi walipoona kwenye hiyo post ya Chibu Dangote listi ya watu ambao wanatakiwa siku njema ya wanawake duniani na Princess Tiffah yumo, basi wakaandika vitu kama hivyo. So hilo linabaki kwako wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz. Unafikiri ni sahihi kumention ma ex wako wote na kuwatakia siku ya wanawake duniani? Lakini pia kuna watu ambao wanaitumia siku ya wanawake duniani kwa ajili ya kumention wale watu ambao wametenda mazuri tu kwao. Yani of course kila mtu anapitia kwenye mahusiano ya mapenzi, lakini watu wengi wana notice vile vitu ambavyo ni vizuri na kuwapa hiyo sifa ya siku ya wanawake duniani. So tuambie kupitia comment, wewe ni nani ambaye kwako ni superwoman kwenye siku hii ya leo? Funguka hapa chini, share na washikaji, tuambie ni kitu gani ambacho alikufanyia huyo mtu ambaye umemention kama superwoman na hauwezi ukasahau. Lakini pia usahau kwenye point yetu kwamba kwa nini unahisi Diamond ka mention a lot of list ya wanawake wakiwemo ma ex wake wote. Kwenye comment section hapa chini, funguka hayo, share na washikaji, like. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa Jicho la Uswazi na hujasubscribe, basi fanya hivyo ili usipitwe na jambo lolote kutoka Jicho la Uswazi. Mimi naitwa The Man Behind. Mpaka next time, yo.